We need to understand that Jesus heals because he possessed this body 100%. Jesus had fingernails. Jesus had fingernails. So if your fingernails have problems, he can set you free. Yesu alikuwa na kucha za mikono. Kwa hiyo hata kama kucha yako ya mkono iko na shida, anaweza akakuponya. Unaona hii kucha yangu hii? You see this my nail? One time it was attacked for years by a condition. I don't know what type of condition was that. But it was black. It was black, totally black. And then one day, I just bought an anointing oil, olive oil, and then I prayed for it using the scripture, and then I ordained the nail. I kept ordaining the nail for 7 days. It reached a point and I received my healing. I could not stretch my hand confidently. I could maybe do like this. Amen. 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 There are some videos. Shalom, God's people. By the grace of God, I would like us to learn, or I would like to teach you the difference between magic and miracle. Where that nail is evident, it was rotten. This nail was rotten.
So Biblia imerekodi wazi kwamba kuna wakati wa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. But Biblia tunaweza tukafikia suluhisho hilo sisi kama Wakenya wote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani hii kucha yangu ilikuwa imeoza hii. Hii. Even you can see even there is some mark here. Jesus decided to left some mark here. Hallelujah. Hii kucha ilikuwa imeoza. Hii kucha hii ilikuwa imeoza. Na kuoza kwake ilianza kuoza 2015. So hata ilikuwa inanifanya na kuwa hata si mtu wa kujibu maswali ama kuuliza maswali. Na endapo ningeuliza ningefanya hivi. Ningekuwa yani nilikuwa naificha ficha. Hata kuna some of the videos nikianza kupreach unaiona kabisa ilikuwa iko mbovu. But siku moja nilikuja nikanunua anointing oil nikaiombea, alafu nikaipaka kama kwa siku 7 nikiwa ninaomba. Yesu alikuja akaniponya.